Mtazamaji wa ITV, na hakika kabisa uko vizuri popote pale ulipo, lakini pia inawezekana usiwe vizuri. Mambo ni mengi sana naendelea kwenye mishemishe zetu, mambo ya maisha, machangamoto, wagonjwa, madeni, heka heka. Mambo ni mengi tu ambayo yanaweza kukufanya ukawa hauko vizuri kichwani. Ukishakuwa mtu mzima, mambo ya majukumu na heka heka nyingi sana za maisha tunaamini zipo zinakuzonga. Wakati mwingine tunakwambia pole sana, lakini mwisho wa siku hayo ni maisha. Matatizo ni sehemu ya binadamu, matatizo ni ya kwetu, inabidi tukabiliane nayo, tupambane nayo, lakini inshallah kwa uwezo wa Mungu tunaamini kila kitu kitakuwa sawa sawa. Karibu sana katika Jungu Kuu. Kama kawaida yetu, muda ni huu tunazungumza mambo mengi, mambo mazuri ambayo yanakuwa yanatuhusu sisi pamoja na wewe unatufuatilia popote pale ulipo. Tunakukaribisha sana na tunaiomba hiyo kampani yako tuzungumze mambo yetu mpaka tutakapokuwa tunamaliza. Mimi naitwa Hati ya Omar, Mama Sinyorita, mtoto wa fundi cherehani. Mimi mwenyewe pia fundi machinga. Mimi nimevalishwa na Kisukuna Magomeni Kagera pale, lakini niko na Bwana Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo. Na wewe unaitufuatilia popote ulipo, tunaamini uko vizuri, tunaamini mambo ni safi kabisa. Tunaomba ushirikiano. Tunachokizungumza leo pia kinatuhusu sisi moja kwa moja sote, si mwanamke si mwanaume, si mfupi si mrefu, si mweupe si mweusi, ili mradi ni binadamu huko chini ya jua. Basi tunachokizungumza leo eh?
Si mzee si kijana, si mzee si kijana.
Umeona maneno hayo? Basi ili mradi tunachokizungumza leo kinakuhusu moja kwa moja. Leo tunazungumzia nyumba za milele.
Eh,
Maana hapa leo tunapagusa makaburini.
mm.
Wengine wanasema malaloni.
Malaloni.
Ehe. Kule ni sehemu ambayo maana nimesema kila mmoja wetu inamuhusu, kwa sababu kule ni sehemu ambayo piga ua garagaza, tutake tusitake tutaenda. Kwa maana kwamba sisi binadamu sote tuna mwisho wetu. Mwisho wetu tutafariki, tutakufa. Tukishafariki maana lazima tuzikwe. Lazima tuhifadhiwe kwenye nyumba za milele, kule makaburini ambako tunapasema. Kule ni sehemu ambayo kama ambavyo unajua ukisikia mtu fulani amefariki unaona ule mshtuko jinsi ulivyo, eh?
Eh,
Kuna namna unamheshimu kama marehemu, unamheshimu maiti, na hata ile sehemu makaburini kwa inabidi kuwe na heshima yake hivyo hivyo. Lakini kuna baadhi ya watu tunawazungumza leo sasa, tunawazungumzia baadhi ya watu ambao wanaenda kufanya vitu vya ajabu, wanaenda kufanya mambo ya ajabu kwenye sehemu zenye makaburi, makaburini. Yaani kuna vitu vinaendelea huko kwenye jamii, unaangalia unasema hivi huyu mtu alofanya hapa ni hivi, yuko mzima? Ni mzima kabisa wa afya, yuko vizuri kabisa kichwani kwake, unajiuliza, lakini mwisho wa siku ndio kweli kimefanyika. Na aliyefanya ni binadamu. Na inawezekana akawa huyu hapa Bwana Haji niko naye pembeni.
mm.
Lakini pia inawezekana ikawa ni mimi niko hapa.
Sawa sawa
Nikikaa hapa naongea naweza kudhani mtu wa maana.
sawa sawa, kumbe wala.
Lakini kumbe kuna vitu vya ajabu vinafanyika, vinaendelea, tunavifanya sisi kama binadamu wakati mwingine. Ndio maana tunaambiwa binadamu tumekuwa kama wanyama kwa baadhi ya mambo yetu ambayo tunakuwa tunayafanya. Kuna mambo mengi yanayoendelea, tutayataja mawili matatu, lakini kwa kwanza leo unaweza Babu Haji ukatoka hapa,
Mm.
ngoja niende kwenye kaburi la mamangu nikalitembelee, ngoja niende kwenye kaburi la bibi nikalitembelee. Au wakati mwingine hata unapita tu sehemu ya makaburi, labda juu ya kaburi unakuta sijui chungu kimevunjwa, juu ya kaburi unakuta sijui nazi imeandikwa andikwa nini Kiarabu imetupwa pale, juu ya kaburi unakuta sijui mayai yamevunjwa, vitu fulani ambavyo vinaashiria ushirikina, ambavyo vile vitu havijenda vyenyewe pale. Vile vitu kuna mtu kapewa huko alikopewa, peleka makaburini, akaenda akapeleka makaburini. Hilo ndo tunalizungumza leo. Kama nilivyosema, vitu vya ajabu viko vingi ambavyo vinaendelea huko, lakini tunaanza na hili hapa. Wapo Babu Haji baadhi ya watu ambao wanaizoea shirki we, wanaiendekeza shirki we, wanaipenda mpaka wanaenda kufanyia makaburini.
Asante sana Bihati ya Binti Umar, mtazamaji wetu wa Jungu Kuu Jumamosi ya leo. Nadhani umekaa hapo kwa ajili ya kuangalia Jungu Kuu katika ITV, na sisi tuko pamoja na wewe na wewe uwe pamoja na sisi. Kama alivyosema mwenzangu Hatia Binti Umar, leo tunaangalia ile sehemu yetu, nyumba zetu za milele. Tunaambiwa nyumba zetu za milele. Leo kuna watu wanatambua thamani ya nyumba ya milele, kuna watu wanaheshimu nyumba ya milele, lakini kuna baadhi ya watu hawaziheshimu hizi nyumba za milele. Hivi wewe yale mambo unaoenda kuyafanya kule yakija kufanyika kwenye mji wako wewe utakubali? Leo wewe uamke ukute nyumbani kwako wewe mtu kalichimba shimo kakuweka kichwa cha mbuzi mlangoni, utakubali? Wewe nyumba yako wewe unaolala mtu aingie sitting room achimbe akuwekee chungu, utakubali katikati ya ukumbi? Inakuwaje wewe leo unatoka moja kwa moja kwa dhamira hasa unaenda kwenye kaburi la mwenzio, humjui umekazaliwa wapi, kakulia wapi, ndugu wa nani wala nani, unaenda unalichukulia chungu unakiweka na mayai ti katikati ya kaburi, unaenda unalichimba kaburi kichwani au miguuni, unafukia vya kufukia.
Unaenda kaburi unapiga mayai visa yako. Unaenda kaburi unafunga vitambaa vyako vya ajabu ajabu unaweka makaburini. Imekuwa makaburini watu si sehemu za kuziogopa. Makaburini watu sio sehemu za kufanyia staha. Makaburini watu imekuwa sehemu za kwenda kufanyia mambo yetu ya ajabu ajabu. Hivi kwani hamwezi mkaambiwa chukua chungu hiki, kachimbe chini ya uvungu wa kitanda chako, fukia?
Mm. Eh, eh.
Si unataka kufanikiwa? Kalalie mwenyewe kwenye chini ya uvungu wa kitanda chako, chimba, fukia. Lakini wewe huna pa kupeleka, lazima upeleke makaburini. Makaburi yametukosea nini sisi waja? Kwa nini hatuthamini ile sehemu ya mwisho? Kila balaa tunalipeleka makaburini, kila mtihani tunaupeleka makaburini, kila jambo tunapeleka makaburini.
Mm.
Kwa nini? Tuyaheshimu makaburi, tuyathamini makaburi.
Mm.
Kama ulivyoona yeye leo kalala pale, ulienda kumfukilia chungu, kesho na wewe utalala hapo hapo, uje kufukiliwa chungu na wenzio, uje kuwekewa kichwa cha kondoo kwenye kaburi lako.
Hatari.
Kufa nimekufa mimi Haji Kibwana, nilala kwenye mwana ndani, unaniletea na bichwa la kondoo unanifukilia pale pale kwenye kaburi langu, unachukulia chungu unaniwekea pale pale kwenye kaburi langu, unachukua mia visa kama mizuri kapiga chumbani kwako.
Au pika ule.
Hey, unanipigia kwenye kaburi langu, maana yake nini? Basi binadamu hatuhurumiani.
Mm.
Hey, lazima tuwe na mawazo, tufikirie. Hakuna mtu asije atakayekosa kwenda kwenye kaburi katika maisha yetu. Kila mmoja atazikwa. Hebu tuyapende makaburi. Umelikuta chafu, safisha, lakini wewe ndio unaye kwanza wa kwanza kwenda kulichafua. Hii sio sawa.
Unaenda ndugu yangu kwenda kuangalia kaburi la mama sijui nani, umemisi, unakutana hivyo vitu mpaka unatetemeka mtu. Unaogopa kabisa. Lakini huyu mtu anayefanya hivi Babu Haji wala aende asubuhi wala aendi mchana, anaenda usiku. Ina maana watu hata uoga ule hawana. Zamani ilikuwa sehemu ya makaburi japo kupita kukatiza, mtu anatetemeka, mtu anaogopa. Lakini sasa hivi saa 7 ya usiku, saa 8 ya usiku ndio anapoenda kuzifanya hizo shughuli zake, kwa sababu siamini kama anaenda mchana, siamini kama anaenda asubuhi.
Hawaendi
Hata uoga hawana watu binadamu jamani.
usiku, wanaenda, mnaenda usiku kwenye makaburi, mnaenda usiku. Tena kuna wengine mmekaa shughuli yenu nyie ndio mnakaa mnawasubiri watu. We bibi, utaweza kwenda wewe?
Sawa.
Nipe kiasi kadhaa nitakupelekea mizigo yako.
Yeye ndio sugu tena.
Unajifanya wewe sugu wa kupeleka mizigo. Siku ukifika uneka mzigo wako na mwenye kaburi lake akakuvuta mkaenda kukaa wote. Maanake mwisho viumbe vitachoka. Kila siku unatuletea viungu makaburini na vichwa vya mbuzi. Leo tunakutaka ubaki wewe, utabaki wewe.
Eh.
Maana yake nini?
Kaanguka pressure kumbe umevutwa.
Kumbe umevutwa. Hamsemi, yana mnao mnayowakuta lakini hamsemi.
Mm. Mm.
Yaani mmekuwa nyinyi mnaifanya ndio makomando kwenda makaburini kupeleka vitu. Hii sio sawa jamaa.
Mm. Mm.
Tuyaheshimu makaburi, tuyaheshimu makaburi, tukafanyie mambo yetu sehemu nyingine.
Mm.
Kwa nini tupeleka makaburini?
Mm.
Kaburini kalala binadamu kama wewe. Naye alikuwa mtu ana mke, ana watoto, ana familia, anafanya kazi yake nzuri, anafanya shughuli zake nzuri, kama anafanya biashara yake nzuri, alikuwa na heshima yake. Leo ameenda kafika siku ya mwisho, kaenda kalala pale kwenye nyumba ya milele. Kumbuka na wewe utaenda utalala pale pale. Kama unavyolichezea kaburi, unavyolihusudi kaburi, basi na wewe kaburi lako litakuja kuchezewa hivyo hivyo. Na kwa nini tuchezee makaburi? Na kwa nini tufanye mambo hayo?
Mm.
Tuache kufanya na wengine wasifanye, tuyaheshimu. Kuna miji ukienda makaburi unayakuta masafi hatia.
Mm.
Siku moja nilienda kuzika maeneo ya Morogoro hapa.
Mm.
Makaburi niliyapenda, masafi, alafu yamekaa njia, unapita vizuri mle, unapita vizuri, miti imekaa vizuri, mpangilio, raha.
Mpangilio.
Lakini unaenda kuna makaburi ukipita hutaki kuyataja, kila kaburi lina chungu.
No.
Si umeona we pale pale, hujaona?
Wapi?
Hujakatiza.
Na babu,
Sitaki kusema, sitaki kusema. Kila kaburi lina chungu, ukilikuta halina chungu na bahati mbaya.
na ukisema Bwana Haji mambo yenu mkafanyia huko, maanake hapa tuna kama tunawapasisha. Swala la ushirikina ni jingine ambalo sio zuri, sawa, lakini leo tunachokizungumza, yani wewe na ushirikina wako umevuka mpaka sasa, umeingia makaburini. Wakati mwingine makaburi yanakuwa yako wazi, hakuna uzio, hakuna nini, mtu yote anaweza kuingia. Wakati mwingine yanakuwa labda yana fence, kunakuwa na walinzi pale, lakini hamna mlinzi atakayekuuliza unaenda kufanya nini kaburini. Mwingine anajua unaenda kufanya usafi, umemtembelea ndugu yako ambaye amezikwa pale, kumbe wewe huna cha kufanya usafi wa kaburi la ndugu yako. Wewe hujaenda kumtembelea ndugu yako, wewe umeenda kufanya ushirikina. Sasa ndugu yetu, mpaka unafika makaburini kwenda kufanya ushirikina, wewe umeshindikana. Kama maisha ni magumu ndio umeenda kwa mganga, ndugu yangu piga kazi, fanya kazi. Halafu rafiki yangu, maisha magumu kwa wote.
Mpaka utageuka mchawi sasa. Maana umeanza ushirikina, ushirikina, ushirikina mpaka unaona kama vinogi, unaingia mwenyewe kwenye cheketu cheketu. Ndio kitakachofuata. Punguza ndugu yangu. Tunakuomba sana. Kama ambavyo kila siku tunasema hapa, kile kitu ambacho hutopenda kufanyia usimfanyie mwingine. Naamini kabisa wewe siku umekufa umelala hapo, sijui kama unajijua haujijui, lakini usingependa watu waje kupiga mayai visa kwenye kaburi lako. Tuwaheshimu watu waliolala pale. Hilo la kwanza. Kama tulivyosema yako mengi. Lakini Bwana Haji, leo kuna watu wanaenda kuzika makaburini. Kuna baadhi ya watu, mtu anaenda makaburini huko kwenye kuzika na chupa yake ya pombe mkononi. Akifika pale, wenzio wako pale bizi wanazika, yeye kakaa juu ya kaburi nyingine, anagonga vitu vyake. Akiondoka chupa la pombe analiacha hapo hapo. Wengine wanazagazagaa tu popote wanapokaa, wanapiga makelele, wamelewa, wapo makaburini bila ya wasiwasi wowote. Hawa nao pia tuwakumbushe, maana inawezekana binadamu wanajisahau.
Bihati ya tumesema makabulini yanafanyika mambo mengi, na leo tutakwambieni nyie mnayoyadharau makaburi, mnoenda makabulini, kwamba mtu unajitambua unaenda kuzika makabulini, haifai kwenda umelewa, haifai. Hebu heshimu ile sehemu. We mwenyewe tu kwenda pasi na kushika chupa ya pombe, we mwenyewe kwenda una pombe, haifai. Hebu rudisha binadamu siha yako. Unaendaje makaburini umelewa? Lakini unapitiliza tena, unaenda na chupa ya pombe, unaenda unayumba una chupa ya pombe. Yule kule anazikwa Haji Kibwana, wewe umeka kaburi la mtu mwingine huku na chupa yako. Tena ile sehemu kama limejengewa unageuza ndio meza, unaweka nga bia yako. Ukimaliza unaacha chupa pale pale unaondoka. Unathaminisha nini? Yaani yale unayoyatenda unathaminisha kitu gani? Una uoga? Mbona uwe ni na chupa ya bia kituo cha polisi? Nenda, njoo polisi imeshakamatwa, nimo ndani. Haya, njoo na chupa yako ya bia mpaka kaunta. Namuulizia Haji Kibwana yumo ama?
Alafu
Njoo nayo. Kama nayo kuingia humo humo.
ile chupa utaweka pale juu pa.
Afu yeke kwenye kaunta pale.
Sawa.
Chukua weka ti kaunta, niulizie mie nilokuwa ndani. Mtatoka mie wewe utabaki. Sio adabu. Nguo tu. Huwezi kuvaa singlet ukaenda kituo cha polisi. Lakini leo mtu hata nguo anaenda makaburini anajua mwenyewe nguo aloivaa. Kwa nini tutakuwa tujiwezi? Kama tunawekeana heshima na kwenye ofisi za kiserikali, tusiingie ovyo na vitu visivyofaa. Na yale makaburi tuogope, tuyaheshimu.
Tuheshimu.
Lakini wewe makaburini unaenda umevaa unavyojua wewe, makaburi unaenda umelewa, makaburini unaenda una chupa la pombe, makaburini unaenda hatia waambie mengi.
Mpaka hawa waongoza misa wakati mwingine wanaomba, jamani tunaomba tusikilizane. Kweli mtu mzima kabisa unaenda pale unajua kabisa mimi ninaenda kuzika.
Kelele kidogo.
Mpaka kama ndo padri, kama ndo shehe anaomba msaada, jamani uko nyuma tunaomba tusikilizane. Kwa kweli hiyo kusema kweli haipendezi. Halafu mpaka unaenda makaburini ulikuwa unajua kabisa fulani amefariki, siku fulani atazikwa. Kwa hiyo sio kama huu msiba ulikukuta ghafla ukiwa tayari umeshalewa. Ulikuwa unajua mimi Jumapili nitaenda kuzika, mimi Jumatatu nitaenda kuzika. Ulishindwa kustahimili haya masaa matatu manne, ukazika, ukamaliza, ukaenda kwenye pombe zako.
Ukazika kwanza.
Usifanye hivyo. Haipendezi. Tusifanye hivyo. Tujitahidi katika hili, tunaamini kabisa inawezekana. Tunapumzika kidogo, tunarudi, tunazungumza kiroho safi kabisa, tunaambiana ukweli hapa na undugu wetu unabaki pale pale, na tunakumbushana kwamba turinge tunavyoringa, tutambe tunavyotamba, tufanye chochote tunachofanya, lakini swala la sisi kuondoka hapa duniani, kufariki liko pale pale. Hiki unachokifanya leo kwenye msiba wa mtu mwingine kitakuja kufanywa kwenye msiba wako. Utapenda? Tunapumzika, tunarudi. Shukrani sana mtazamaji wa ITV kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu tena, lakini pia karibu kama ndo kwanza unajiunga nasi. Hili ni Jungu Kuu. Leo tunazungumzia mada nzuri sana, nzito sana, kubwa sana, ambayo baadhi yetu binadamu labda tunajisahau Ule ubinadamu wetu uzima unatupa jeuri, lakini kukumbushana sio kitu kibaya. Inawezekana pia ulikuwa unafanya ukidhani uko sawa, inawezekana ulikuwa unafanya ujui uzito wa hilo ambalo unalifanya. Kwa hiyo sisi leo tunakukumbusha, tunakumbushana. Maana inawezekana watendaji tukawa pia sisi wenyewe. Kwa hiyo tunakumbushana ili kuacha ama kupunguza. Leo tunazungumzia baadhi ya watu ambao wamekuwa na tabia ya kwenda kufanya mambo ya ajabu, mambo ya hovyo, mambo ambayo hakupaswa kufanywa makaburini. Makaburi mbalimbali. Yaani tena watu wa hivi waga wanatoka na kufanyia huko makaburi ya wapi asipojulikana huko. Ehe, tumezungumza hapa kuna baadhi ya watu wana tabia ya kwenda makaburini wakiwa wamelewa, wanaenda na mapombe, machupa yanaacha kwenye juu ya makaburi, hapo wameenda kuzika. Lakini tumezungumza na watu wanaendekeza ushirikina. Ushirikina huu wanaenda kufanya kwenye juu ya makaburi ya watu wengine. Lakini pia Babu Haji, kuna baadhi ya watu ambao hawa wanafika mbali, halafu sio waoga, halafu sijui unajiuliza wakati mwingine hata upati jibu. Kuna watu leo mtu anamchukua mpenzi wake, sijui kama mpenzi wake, maana kama mpenzi wako si utampeleka nyumbani kwenu, anaigeuza pale makaburini ndio hoteli sasa, bila ya wasiwasi wowote, bila shaka yoyote, wamechukuana walikochukuana, wanaenda makaburini ndio hotelini, wakimaliza hao wanaondoka zao.
Wanaondoka zao juu ya kaburi, chini nimelala mimi kwenye mwanandani wangu juu.
Wewe umejing'ang'ania kulala we Babu Haji.
Mimi nina uhakika nitaenda tu kaburini. Unajua tukijitolea mifano sisi wenyewe ndio tutaingia woga. Tunakwambia ni na nyinyi ili mjitolee mifano mjue na nyinyi mtakufa. Ndio maana mimi nakuwa mwepesi hati ya kusema mfano mimi Kaji Kibwana niko ndani ya mwanandani wangu. Naamini kaburi na mimi nitaenda kulala pindi mwaka. Na ninaliheshimu kaburi. Wewe umelikuta kaburi la binadamu mwenzio kazikwa pale. Wewe tena unaenda kuchukua mwenzio unaweka kwa pale, unaenda kukaa juu ya kaburi. Imekuwa hoteli zinaanza story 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 story. Hadithi. Haya, juu ya kaburi. Ni hatia juu ya kaburi. Hauwazii kwamba hili kaburi, hauwazii aliyelala hapa na mimi nitalala, hauwazii hapa alipolala huyu pana nini. Umeona sehemu zote hizo, hujaona uende naye makaburini, mkafanya hoteli makaburini, mkastarehe makaburini, mkazungumzie makaburini. Mpo na mnatusikia wenye huruka hizo na wenye tabia hizo, wake kwa waume, wenye tabia za kwenda kufanyia mazungumzo yenu yale ya namna gani namna gani makaburini.
Hawa wanawake nao wanaokubali wanakuwa nani?
Sijui vipi nao wanaongoza, unapelekwa makaburini. Hati ya mimi kupeleka hati uendi vipi?
Asiendi.
Na mimi tena ndo ushajaa, ushazama, ushaloa, nishapiga nyimbo zangu laksha laksha, unaenda makaburi. Yaani ushtuki wa mtoto wa kike unaongozwa unapelekwa kwenye makaburi, ushtuki.
Kwanza mpaka unanipeleka makaburini, huna future wewe kwenye maisha. Huna maisha. Kama hela ya chumba inakushinda, iwe cha kwako cha kupanga, iwe cha kukodi, iwe cha, huna maisha, hunifai.
Makaburini. Ah, bwana.
Tumuogope Mungu.
Na hii hati ya nikwambie wako wengi, nikupe na mimi moja nikwambie. Hawa kuna hawa wanaoenda kufanya starehe makaburini. Kuna wengine nyinyi mnakaa mnafanya shughuli zenu maeneo karibu ya makaburi. Mnacheza mipira viwanja karibu na makaburi, mna vibanda vya biashara karibu na makaburi, basi tena ndio hamuandai hivyo.
Hilo nalo ni.
Hawaandai hatia.
Yaani kuna maduka pale nyuma ya makaburi lakini hamna vyoo.
Kuna maduka pale nyuma ya makaburi, kuna magenge pale nyuma ya makaburi, kuna uwanja wa mpira pale nyuma ya makaburi. Ukijisikia tu we unaenda makaburini.
Ndio aenda kujisaidia huko.
Ndio sehemu yako umeiona hiyo. Umeandaliwa kwenda makaburini. Hivi unatokea makaburini, ushamaliza haja zako unarudi. Huna staha ndugu yangu. Makaburini ndio kwenda kufanya mambo hayo. Makaburi watu wanaweka mpaka vya kulipia vya shilingi 200 200, shilingi 100 100. Wewe unaenda makaburini.
Mbaya sana hiyo.
Lakini wewe unaochukua takataka za watu, unachukua kwenye majumba, unachukua takataka. Jamani, makaburi yanatupotea. Mnaenda kuweka, mnaenda kumwaga taka makaburini.
Yaani mtu anakusanya matakataka huko nyumbani, mitaani, anapeleka makaburini.
Na toroli lake, kilo mabegani, nipe shilingi 500, nipe 1000, unapakia. Dampo Pugu ufiki, Bunju ufiki, unafika makaburini, unamwaga watu wanatafuta kaburi wao walioni. Makaburi yamejaa taka top.
Do.
Jamani, makaburini.
Sio sawa.
Punguzeni jamaa.
Lakini kuna
Hivi wewe ufe tukakuweka kwenye taka utakubali?
wengine Babu Haji wanavutia bangi makaburini.
Huku kwingine kote wanaogopa polisi. Ndio wanapozichukua bangi zao wanachaka chaka chaka kwenye makaburi, mguu juu. Anajua polisi huku sio hawafiki. Vute bangi juu ya makaburi. Wapo nao wao.
Wapo, unachokisema kweli. Leo kuna vijana baraza zenu, maskani zenu, mnaficha bangi zenu na mnavutia bangi zenu makaburini.
Do.
Kwa nini usifanye kuficha ndani mwako unapolala? Kwa nini usifichie ndani mwako?
Anaogopa polisi.
Unaenda kuwakeresha waliolala pale makaburini. Tena mpaka kamari mnazicheza makaburini. Ukipita kuna kuja vijana, wewe unakaziza njia. Mimi naona mpaka sasa tusiwe makaburini, pasipitishwe hata njia za kupita za kawaida.
Na wanaocheza kamari unasema wanavuta bangi, wewe umepita usipokabwa napo shukuru Mungu.
Sasa kishaliwa ile kamari nimepita mimi atakosa kunsachi.
Ataka hiyo simu yako akaiuze apate hela ya kamari.
Ushaliwa kamari tena hapo makaburini, nikikatiza mtu tena hapo kama mama ajielewi, mnachukua simu yake nyao, mnagombana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini mambo maovu mnaenda kufanyia makaburini? Tubadilike jamaa, tubadilike. Makaburi sehemu ya kuheshimika, sehemu ya kuiogopa. Hapo zamani kuna watu walikuwa makaburini, anaenda makaburini viatu havai. Tunavaa viatu sasa kwa sababu ndio hivyo watu mnaenda kuchafua hasa tutachafua. Lakini makaburi yalikuwa masafi, viatu mtu anaingia bila viatu. Hao wazee wa zamani. Mnaharibu makaburi, mnadharau makaburi, mnachafua makaburi.
Lakini nini kimesababisha? Kama zamani, kama tulivyosema, wakati mwingine hata njia ya makaburini tulikuwa tunaogopa hata kupita wakati mwingine. Yaani unaogopa kupita.
Unaogopa kupita makaburini.
Lakini baadaye sasa hivi watu wanakatiza tu. Kama zamani wakati mwingine mtu akienda makaburini akai juu ya kaburi. Atasimama kama ndo anazika we mpaka atakapomaliza anaondoka. Lakini sasa hivi watu ndo wanakaa, wanajiachia, wanapiga mastori vibaya mno. Nini shida? Haya mambo yamekuwa kama kawaida au nini kimetokea?
Hii hatia niseme dharau. Tumefika hatua binadamu kila kitu tunakidharau. Tunadharauliana wenyewe kwa wenyewe, tunadharau wazazi wetu, tunadharau jamaa zetu, tunadharau walimu zetu, tunadharau wakubwa zetu. Leo hapa mimi na wewe anaweza kutupita mtoto hapa atakutuamkia asituamkie. Hali asituulize. Leo anaweza kupita mzazi kama na mwanae anakusalimia, mambo vipi bwana? Za saizi kumwambia mwanae muamkie mamdogo, muamkie shangazi, muamkie mjomba, hamna. Mnazungumza nusu saa nzima watu wazima na kaongozana na mtoto wake, kumwambia muamkie baba, muamkie mjomba, hamwambii. Anamfundisha dharau mwanae. Dharau hizi zimepelekea mpaka tunadharau baadhi ya maeneo ya msingi. Leo tunadharau makaburi. Makaburi ambao walikuwa wanaenzi wazee wetu wanayaogopa, leo sisi tunadharau makaburi. Tunaenda kufanya mambo ya ajabu makaburini. Tunamwaga taka, tunafanyia hadithi ya mazungumzo na wapenzi zetu. Makaburi tunaenda kufanya ndio choo. Makaburi tunaenda kupeleka uchawi wetu, kupiga mayai, kupiga kuweka vyungu. Makaburini kila jambo tunalipeleka makaburini. La ajabu ambao tunaliona sisi halifai kulifanya kwenye majumba yetu, tunaenda kulifanyia makaburini. Hii sio sawa.
Kabisa.
Sharti tubadilike, tuyaheshimu makaburi. Makaburi ndiyo sehemu ya mwisho, nyumba ya milele. Kila mmoja ataenda atalala kaburini.
Hilo ndo la leo tumelizungumza. Hili la leo tulolisema hapa, kusema ukweli, linafikirisha kidogo, linakufanya tunajiuliza ndio huo ubinadamu umetuisha au ndio kitu gani? Yaani tunakuwa tunajiuliza afu majibu yanakuwa sio rahisi sana. Vijana ambao labda ujana unawafanya mjisikie hivyo, msifanye hivyo. Punguzeni, acheni kama ndio kwanza au umeenda kwa mganga, sisi tuende makaburini tukafanya nini? Juzi juzi nilisikia habari kuna msichana alibakwa makaburini.
Haya.
Kabakwa na mganga, lakini
Kamwambia tu tukafanyie dawa.
dawa makaburini usiku saa 8 sio saa ngapi, wameenda huko, mganga kamgeuka kambaka. Lakini alishikwa, alikamatwa.
Alikamatwa mganga.
Lakini haya yote wewe unakubalije kupelekwa makaburini uja bwana wewe? Tena binti mwenyewe mdogo wa miaka 10 na ngapi sijui.
Maskini ndio tamaa na jambo analotaka. Pengine alikuwa akitaka mume tu. Kaambiwa dawa ya kupata mume, kapelekwa makaburini.
Wewe ulikuwepo.
Kumbe ukitembea watu wakikuona unaweza ukaolewa. Sasa kapelekwa makaburini.
Kasema pengine.
Pengine alitaka dawa ya mume.
Ehe. Lakini mwisho wa siku tunajua matatizo. Unajua hata hao wanaenda kwa waganga watakwambia wana matatizo. Matatizo kila mmoja anayo. Lakini ukiwa na matatizo, hebu angalia njia sahihi ya kutatua matatizo yako. Kuna njia nyingine, badala ya kutatua matatizo unayaongeza matatizo. Kwa mfano huyu binti ambaye tumemzungumzia. Lakini pia wewe unayetoka nyumbani kwako unaenda kaburini kufanya mambo ya ajabu ajabu, kuna mengine unayabeba malaana pale. Unaweza kurudi nyumbani ukakuta mambo ndo hayaendi kabisa. Nimerogwa, nimerogwa, kumbe hujarogwa, matendo yako. Kuna baadhi ya maeneo inabidi tu yaheshimiwe kama tulivyoyakuta na tuyaache hivyo, yaheshimiwe. Hayo mambo mnayofanya kuna sehemu za kufanyia. Ukiona mpaka unaenda kuvutia bangi makaburini, unaogopa polisi, basi jua hiyo bangi haipaswi kutumika, na ndio maana unaificha ficha.
Sawa sawa.
Ingekuwa mbona watu wanavuta sigara barabarani wanatembea? Maana yake ni kitu cha halali. Hicho cha haramu ndio maana unajificha. Unaenda kujificha makaburini, unajiongezea laana, maisha yanazidi kuwa magumu. Jamani, tumekumbushana tu hapa. Tunaamini kila mmoja wetu ni mtu mzima, na kama tulivyosema kila mmoja wetu siku yake ikifika, naye pia ataenda kule. Ukienda kule nao watakaa watu juu ya kaburi lako watavuta bangi. Hivyo hivyo. Tumemaliza sisi, utalichukua bila shaka ili tulilozungumza leo kama wewe ni mfanyaji. Lakini pia una vijana wako hapo nyumbani, inawezekana kwa sasa hawapo, akirudi wape ujumbe huu ambao leo tumeuzungumza. Lakini pia inawezekana wewe ndo wale ambao mkienda kuzika makaburini na chupa yako ya pombe mkononi, sigara unavuta, kimaliza chupa na chapo hapo, mikelele mtindo mmoja, unazungumza kama uko baa makaburini. Inawezekana wewe unayetutazama ni mmoja wapo. Tafadhali rekebisha sasa hivi, mambo yaende vizuri. Tumemaliza, tunakushukuru sana kwa kampani yako. Mimi naitwa Hati ya Omar, Mama Senyorita, mtoto fundi cherehani, mimi mwenyewe pia fundi machinga ambaye nimevalishwa na Kisukuna Magomeni Kagera pale, na huyu anaitwa Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo. Tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kwa heri kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.